Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema na leo tunataka tujifunze, na leo tunaenda kuangalia ndoto. Unapoona nyumba unaona imepata crack au inataka kubomoka, ni nini maana yake? Au imeacha tundu, ni nini maana yake? Kuna ile kupata crack, kuna bati kutoka au kutaka kuanguka, ni nini maana yake? Ukiona nyumba imepata crack, labda unaona inaanza kupasuka kama inataka kuachia, ina maana lazima ujali maisha yako, ina maana kuna roho ya uharibifu inayokuwa inacheza na maisha yako. Kumbuka miili yetu ni hekalu. Kwa hekalu ina maana ni jengo. Picha ya nyumba kwenye ulimwengu wa roho inamaanisha jengo ni wewe. Kwa hiyo unapoona imetobolewa, ina maana jua ulinzi unakuwa haupo, ina maana adui anaingia na analeta madhara. Sasa inategemea nyumba hiyo umeiona ni nyumba gani. Nyumba yako ya kuishi ambayo inaweza kuwa ni ndoa au inaweza kuwa ni maisha yako mwenyewe. Je, ni kanisa, madhabahu ya Bwana? Kama ni madhabahu, ina maana ni nguvu za giza zinajaribu kuharibu ile kazi ya Mungu. Lakini pia kama ni nyumba yako ya biashara, ina maana hiyo biashara yako adui amepata mlango na anataka iangamie au aiangushe na isiweze kusimama. Kwa hiyo chochote kile unachokiona usikubali, kwa sababu unaposimama kinyume na ile ajenda ni rahisi sana kushinda. Maandiko anasema hakuna jiwe juu ya jiwe litakalobaki. Ina maana kama jiwe juu ya jiwe ambalo halitabaki juu ya nyumba bali zote zitabomoka, ina maana hiyo ni ishara ya kuondolewa ufalme, utawala, baraka na neema. Sasa lazima uwe tayari kusimama kinyume na mipango. Unapoota ndoto hutakiwi kuwa mzembe, unatakiwa uinenee, uitamkie, uigeuze, ubatilishe kwa kusimamia maandiko, na hususan maandiko makuu. Kuna kitabu cha Luka 10:19 ambacho kinazungumza wazi wazi namna ya kuweza kusimama kwamba umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na hakuna chochote cha kukudhuru. Kwa hiyo unasimama, unatamka kwa sala, kwa maombi na kwa kumshukuru Mungu. Lakini pia kuna neno la Isaya 54:17, kila silaha itakayofanyika juu yako na kila maneno yote unahukumu huo mdomo uliotamka hayo. Lakini pia lipo neno la Isaya sura ile ya 8 mstari wa 10, wanasema kwamba watafanya shauri lakini halitasimama, halitathibitika. Watanena maneno lakini hayatasimama, kwa sababu Bwana yuko upande wako. Lakini kuna maneno mengi sana ambayo unaweza kutumia. Kuna neno la Zaburi 118:17 nasema sitokufa bali nitaishi. Kuna neno lingine la Hesabu 23:23, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Kuna neno lingine ambalo unaweza pia kutumia la Mathayo 15:13 kwamba kila pando lisilopandwa na Bwana limeng'olewa. Lakini pia kuna na maneno mengi ambayo pia unaweza kutumia kama ile Hesabu 23:23 kwamba Mungu ataagiza malaika wake watangulie mbele yako, watakao kufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, na wote watakatiliwa mbali. Kwa hiyo una uwezo wa kutumia hizo njia na ukatoka kwenye uharibifu wote unaolenga kuharibu ile maisha yako. Maana nyumba ni maisha yako, nyumba inaweza kuwa biashara yako, nyumba inaweza kuwa huduma yako, nyumba inaweza kuwa ndoa yako, nyumba inaweza kuwa familia yako. Kwa hiyo lazima usimame, usilete uzembe na usichoke kuomba. Ombeni bila kukoma. Luka 1:18-1 inasema, lakini ombeni bila kukoma. Lakini pia inasema ombeni bila kuchoka, ombeni bila kukoma na ombeni kwa bidii. Nakupenda in Jesus name. Shalom.